Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwa ujumla ni kwamba watu walikuwa na matarajio mengi, walikuwa na matarajio mengi na walikuwa wakiamini kabisa kwamba kikosi cha Yanga ambacho kilikuwepo na pia katika kuongezeka hawa wachezaji au vifaa vingine vya maangamizi, kungelikuwa na timu iliyo bora zaidi, na wengi waliondoka katika uwanja wa Mbombela wakiwa na uhakika kabisa kwamba timu hii ikipewa takriban siku kadhaa zijazo, takriban siku 10, 15 hivi, ile chemistry ambayo ilionekana pale inaweza ikawa katika ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna matarajio makubwa sana kwa Watanzania na pia wapenzi wa soka wa hapa Afrika ya Kusini, kwa sababu wengi walionekana kuiunga mkono Yanga Afrika pale katika uwanja ule wa Mbombela kiasi ambacho wale wageni walihisi kabisa ugeni wao ulionekana dhahiri, ikionekana kwamba Waafrika wengi walikuwa wakiunga mkono Yanga Afrika. Hii ilikuwa ni tangu siku wanawasili, kwa sababu wakati wanawasili Yanga Afrika ilikuwa ni dakika takribani 5 hivi baada ya Yanga kuwa wametua na wametoka nje katika eneo la arrival OR Tambo hapa, wakawa nao pia wanaingia, lakini sasa ile shamla shamla, nderemo, vifijo vya wapenzi wa Yanga Afrika hususani wa Tanzania waliojitoa kwa wingi sana wakiitikia wito wa ubalozi wa Tanzania chini yake Mheshimiwa James Bwana akiwasihi Watanzania wafike kwa wingi pale uwanjani. Kwa hiyo walifika wengi pale, walifika wengi. Kulikuwa kuna mabango ya tawi la Yanga Afrika ya Kusini, lakini pia kulikuwepo wapenzi wengine wa Simba Sports wakiwa wamevalia nyuzi zao za mnyama, walikuwa hapo kuweza kuwapokea Yanga Afrika. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchanganyiko mpaka walipofika hawa Osborg walihisi kabisa kwamba wao hapa kweli ni wageni, kwa sababu hakukuwepo mtu yeyote ambaye alikuwa akihangaika nao sana kihivyo, zaidi ya wapenzi wa Yanga kuwa wakiimba nyimbo za hapa na pale, na wao walisimama pembeni wakiangalia nini hasa kinaendelea na watu walivyokuwa wakianikiza pia wa Yanga wakiingia kina Baleke, Dube na wachezaji wengine ambao wametoka. Hata Chama alipofika watu wengi walikuwa wakipiga kelele na kushangilia sana. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee sana Alhamisi iliyopita. Lakini pia katika mechi Jumamosi ilikuwa hivyo hivyo, Watanzania walioko Mbombela walijitokeza vya kutosha na wengine waliosafiri kutoka katika nchi kama vile Msumbiji na Eswatini. Unajua pale ni takriban kilomita 200, 240 hivi unakuwa umeshafika Mbombela, na waliotoka Pretoria, waliotoka Johannesburg walikuwa ni wengi kwa kweli. Kwa hiyo matarajio hasa walichokitaraji na kile kilichoonekana ndani ya uwanja vilishabihiana kabisa kwamba ni kweli hawakupoteza muda wao kufika kuangalia mtanange ule pale.
Okay, na Tanzania inazungumzwaje kwa sasa kwenye upande wa soka kwa nchini Afrika Kusini kwa sasa?
Kwa asilimia 85 ligi ya NBC ni ligi tishio hivi sasa katika midomo, macho na masikio ya Waafrika Kusini, kwa sababu wao wamekuwa wakizungumza na hata katika kurasa zao za mitandao hivi sasa ukiangalia, ukifungua unakuta asilimia nyingi wamekuwa wakizungumzia, ukiacha tu Aziz Ki ambaye walikuwa wakizungumza kwamba kulikuwa kuna timu kadhaa kubwa hapa, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na pia Mamelodi Sundowns wakimuhitaji, japokuwa yeye alisema bado hajamaliza biashara na Yanga Afrika. Yeye ni mchezaji wa mkakati na miradi, kwa sababu akifika sehemu anapenda afanye jambo mpaka lifikie, ndipo hasa aweze kusema asante na kuondoka. Kwa hiyo kumekuwa na mazungumzo mengi, walikuwa wakizungumzia kuhusu Yanga na hata ligi ya Tanzania, kwa sababu Simba miaka minne kadhaa mitano hivi walikuwa wakizungumzwa sana na watu wengi walikuwa wanaijua zaidi Simba kabla Yanga hawajafanya vitu ambavyo vimeonekana ndani ya miaka hii miwili, lakini Simba Sports ni moja kati ya timu ambazo zinajulikana sana na hata ligi ya NBC inazungumzwa hivi sasa hata katika vipindi vya michezo katika redio mbalimbali na hasa redio pendwa zimekuwa zikizungumza ligi hii na watu wengi wakifuatilia, kwa sababu wameona na kugundua kwamba timu za Tanzania zinaleta upinzani wa kutosha kabisa katika michuano mbalimbali ambapo zitahusisha na timu za Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wanaifuatilia kwa ukaribu sana, na nina hakika kabisa kwamba hii kama itafanyiwa mkakati na watu wengi wakatengeneza njia, unaweza kwamba baadaye tunaweza tukawa na soko jingine la wachezaji wetu ambao wana vipaji wakapata nafasi ya kuweza kufanya au kuonyesha kile walichokuwa nacho. Na pia kuna mahusiano, kuna klabu ya Sekhukhune United iliyoko ligi kuu ya hapa, yenyewe pia ina mahusiano ya karibu kabisa na Singida Fountain Gate United waliokuwa wametengeneza ukaribu mkubwa, na ni timu ambayo wana makubaliano na mbadilishano wa mafunzo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo timu nyingi zinakuwa zinatafuta namna ya kuweza kuwa karibu na timu kutoka Tanzania.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.